Hii mfano mzuri hapa tunaanza hii object tunatumia, mimi natumia gai morph.
Morph. Okay.
Alafu ndio tujaribisha kutengeneza nini wanaita tanki.
Thank you.
Tanki ndio nzuri.
Kwa sawa.
Yeah. Tanki kuna hizi feature hizi hapa, short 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 short. Zote hizo zote ni feature hizi.
Mm.
Ila sijatumia muda mrefu. Mbona mpaka naanza kushangaa. Hii hapa tanki mara nyingi nakuaga hivi, naenda hivi, naenda hivi, pap. Let's say hatujatumia vipimo.
Mm. Mm.
Nakuja kulifungia hapa, mitaa ya hapa, kule juu itakuwa kama kinani, kama kinini,
Mm.
kama ki cha kuzibia.
Mm.
Sawa.
Mm.
Inakuja hapa, vingine tutaanza kuvirekebisha as time inapoenda. Si ndio? Let's say hapa hapa mpaka naona tunaanza hapa. Imefutika baada ya kustopisha hapa, lakini hivyo hapa
Sasa bora uanze upya.
kule
Rekodi ile pesa, maana dakika zishakata zitakuwa dakika hewa zile.
kweli si. Au ngoja kwanza, si inawezekana, sinaweza nikastopisha tushuma hapa, naona hapa hivi. Hii ukiklik hichi kina act kama fillet.
Mm.
Kiweka tu, unaona inabadilika zile fillet zake.
Mm.
Click hichi fillet, zote hizi fillet fillet.
Siku imejaa.
Hii imejaa ya umekadiria
Amesema dakika 6.
dakika 6 ya kweli hivi ndio kwenye kona. Huu ni mfano tu, sio kwamba tuna nani ndio yenyewe, ila zote hizi huko unakuja unamalizia hii.
Mm.
Yeah, sivyo. Shamaliza hapa, kuna hii feature ukiselect hii, unaona
Ile gani umechukua?
sasa kitu tunachokosea, yaani hii nitaka ni chore ikiwa hivi kabisa. Sasa hiyo unaweza ukaipeleka kwenye 3D hapa na show selection mark in 3D, sivyo?
Mm.
Hii hapa kuja kuizoom hivi, unaona hiyo hapa hii, sivyo?
Mm. Mm.
Kuna kitu nimekosea, kuna kitu nimekosea. Ngoja tuchore hichi hichi kama kilivyo. Control Shift D, tuihamishe hii, tuweke kama fill hapa. Sawa, ni njia tu. Hii ni kama fill.
Kwamba ile njia ya kwanza ndio ilikuwa nzuri. Mm? Unataka kuifanya, si ndio kwamba
Hii hapa ipo airspace foreground. Tuweke nyeusi hizi. Nimekosea hichi. Kwa hapa tunaweza tukai. Hii si ndio mfano wake, si ndio? Unaweza ukaklik hapa ukishamaliza kuchora fill yake. Sawa? Hii hapa morph. Hakikisha iwe hii hapa. Una click hicho hapa. Itakuuliza unataka kurotatea kutokea wapi. Base point yetu sisi ni pap.
Mm.
Kwa hiyo itazunguka. Unaona? Tanki si ndio inakuwaga hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukichora upande mmoja inatakiwa iende kwa ngapi? 360, sio? Hilo hapo. Kwa hiyo ukirudi huko.
Ile 360 umejuaje hiyo?
Sivyo? Nini? 360 kiaje?
Kwa sababu ni duara.
Yani ile kuna ile command ya kuna nini hii hapa, kutumia mfumo. Ukitumia huu mfumo unatengeneza kitu kama tank. Kwa ukishamaliza hapa ni vizuri unakata section yake hii. Fill hii hapa tunaidelete tu ile fill. Kwa chochote kile ambacho kinakuwa cha mviringo la let's say taa, let's say nini, let's say nini, tunachorea kwa mfumo huo. Unakata tu ile section upande mmoja, unajua kabisa upande wa huku umekaa hivi, upande wa huku umekaa hivi, upande wa huku umekaa hivi. Unaweza ukatengeneza conical nini, chochote kile ambacho.
Kwa ile ya kwanza ulijuaje kama itakuja kutokea hivi?
Ile ya kwanza nilikosea, wakati nimeselect hapa nilianza na hii. Sasa hii mara nyingi huwaga naitumia kwenye mageti, kwenye nini, kwenye nini, lakini hii kwa sababu nilisema naanza kwanza na tenki, ndio maana nikasema kwamba lazima utumie hii, ndio maana ile nikai delete kwanza.
Ungesema hapo mfano uchore geti.
Geti sasa hiyo process ndefu, lakini ngoja tumalizie kwanza hichi. Alafu hebu andaa mfumo wote wa geti tuliweke liweje liweje. Chop hii tunakata hivi section pap pap, sivyo? Pa hichi hapa tunaifungulia kwenye section, right click, tuna open in a section, sivyo? P2 ili hapa, unaona ili ndo geti letu. Nini eti geti tank ili hapa una control E, sawa, control E
Tank. Na rotate.
inverted kuja hivi, nishatengeneza geti. Geti linakuwa gari na vile visehemu vya pembeni hapa.
Tank bwana.
Jisahau. Tenki linakuwa gari na vile vinani vya pembeni vile, sinavipata vinakuwaga vinani, sinavijua vile vinakuwaga kama vinini, vinakaa hivi, effect ya nini ile. Onyesha mfano
Kwenye plan itaonekana hivyo kama bado.
ngoja kwanza, mfano iko wapi, iko wapi, iko wapi? Rendering hii hapa, rendering hii hapa, si ndio? Raw, trending, panorama, twin motion, trending, trending. Nani anaitwa yule? Anaitwa nani? Punch, P punch version 3. Unaona? Nilikuwa nasemea hivi. Unaona hii? Yes, ndo nani? Unaona hichi? Hizi effect hizi. Ndo nilikuwa nasemea hizi effect. Hatuzicheki. Unaona hapa? Naongelea hizi effect hizi. Sasa hapo kapi juu.
Hapo hapo juu likawekaje hapo?
Sasa si ukishatengeneza kama object afu una nani tu. Kwa hiyo unarudi tena pale pale. Sawa. Unachora hii hapa. Unachukua hii. Sawa. Iko wapi? Hii hapa. Sivyo? Unachora let's say, japokuwa hapa sio katikati, katikati ni hapa. Ikikuletea tiki ndo hapo. Ngoja tuivute hii ili tuone katikati imeishia hapa, si ndio? Tunachukua hii, tunatumia ile ile feature. Lakini this time lazima tuinyanyue juu. Kwa sababu gani? Tunatoa urefu wa hapa, no imerudi. Tunatoa urefu wa hapa. Tunatoa urefu wa hapa. Ili tanki letu. Yani this itakuwa la lita ngapi? Sinaona story 3500.
Kubwa sana.
Kubwa kweli, kama yale ya nini yale.
Shida kwa kutumia vipimo.
Naweza kutumia si kwa ajili ya nani tu. Kwa hapa tunaanzia kwenye elevation ya ngapi? 12,600, 12,700, sivyo?
Lengo ili uliweke juu ya nyumba.
Niliweke juu ya nyumba ile nani. Kwa tukirudi hapa tunapoanza kuchora ile iko wapi ile? Hii hapa tumesha activate hapa. Kwa tunachora sasa inatokea hapa. Inakuja mpaka mwisho hapa. Sawa? Hapa inaenda hivi, inarudi m2 backspace kidogo. Backspace ni kurudi nyuma kidogo. Tutachora hapa mpaka wapi? Mpaka let's say hapa. Ndio? Hapa. Hapa tunarudi mpaka ngoja tuingie hapa. Tuje kuiwekea hapa. Hapa. Hii tunairotate hivi. Sinatengeneza kama box. Hii tusiende 350, twende 180.
Kwa sababu ina act kama nusu.
Kwa ukibonyeza yenyewe, ukibonyeza tu inakuja kutaka kurotatiwa.
Ukisha define kwamba hii ina rotate wapi kwa wakati hapa kama kwenye mirror kule. Alafu okay. Sasa hapa tukija kuangalia na hisi itakuwa imeenda tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunahisi ingeenda. Alafu kingine imeenda imechoreka tukuweka zile zinaanzia ngapi? Ilikuwa 12,700, si ndio? 12,700. Tukirudi huku iko wapi hapa? Mbona haija act? Okay. Si ndio hii? Imebakia vile vile. Haionyeshi kama imezunguka, kama imefanya nini. Sawa. Kwa tufanye hivi. Zote heri tu. Tuchore kama ile ya kwanza. Sawa. Tuchore kama ile ya kwanza hivi. Iko wapi? Hii hapa, si ndio? Tunashumu kwamba tunachora hapa, tunaenda hapa, tunarudi hapa, hapa, si ndio? Hapa kinaenda mpaka hapa. Hapa, sio? Mpaka hapa. Hapa. Hii ndio katikati hapa, sio? Takiwa inyoke mpaka hapa. Hapa hapa tuje kufungia hapa. Sawa. Hapa itakuuliza unarotatia wapi. Base point yetu ni top, tunakuja mpaka huku, si ndio? Iende kwa ngapi? 180. Au 180 ndio inatuletea usiku hii. Inaleta vile vile tu. Zero 12,700, sio? Ukija huku inaonekana na bado inaleta vile vile. Fanya hivi.
Mbona unataka iweje?
Shida yangu mimi hichi kirotate kama tulivyo rotate kule. Tufanye hivi, sure. Sawa. Sawa. Kwa hiyo tunarudi tena pale. Hii hapa. Sivyo? Na iende mpaka huku. Alafu ukishamaliza tunarudi hapa, inaenda hivi. Tuifanye 360 na. Unaona? Kwa ukirudi huku inakuwa imetengeneza. Sema tukuseti elevation itakiwa iwe ya ngapi? 12 mia ngapi? 700.
12,700 kwa nini?
Si tulipima hapa, tulipima section kwamba inaanzia hapa mpaka hapa ngapi? Section yetu tukakubaliana kutoka hapa mpaka hapa ndo 12,700.
Ndio iwepo kubwa.
Lakini hii imezidi. Kwa maana hichi tunakishusha. Sio? Hichi tunakishusha kukatia katikati.
Pato lipima vibaya.
Na nakileta mpaka usawa huu. Sio? Usawa huu na usawa huu ndo mzuri. Tukishamaliza hiyo, tunarudi hapa, tunarudi kwenye 3D, 3D kwa wapi hapa? Stop update. Si ndio hapa? Si ndio inakuwa kama hivi? Sivyo? Lakini hii hapa lazima ingie ndani kidogo. Sivyo? Delete. Hichi tu control D tunakiingiza ndani kidogo. Sio sana. Kidogo. Lakini hichi kitu kuna command hapa.
Sasa pale sema delete kitu hapo.
Nimedelete ile fill. Fill. Si ndio inakuwa hivi? Hii rangi niliyoichagua ise. Yaani mpaka shughuli kuangalia.
Hata izishi.
Black. Yaani full black yani. Unaona? Kwa hapa hii tunaweza tuka intersect hii. Kuna kitu kinaitwa Kuna kitu kinaitwa operation, kinakuaga hapa, kinaitwa operation option design file connect. Hii hapa merge element. Unaona, ukimerge automatically kinatengenezeka hicho. Hata ukirudi kwenye section kule, kwenye section hii hapa, unaona kitatoka hichi cha juu. Hey, imeconnect. Shida yangu mimi kitoke hichi
Ikisiwepo kabisa.
kiwepo, lakini kisiwe yani hivi. Unaona hichi natakiwa kiwe hivi. Unaona huku kinapoonekanika, ya ndio natakiwa ionekanike huku pia kwenye section, lakini inaona ilivyofanya kazi pale imekuwa tofauti. Lakini hapo pia unaweza wapi, iko wapi pale hapa, ndio connect join wall curtain. Kuna kitu bwana nimesahau
Hauja select hapo ndio maana.
Yaani hiyo kazi unaona nafanya rahisi rahisi.
na
Yaani imebaki 0 point ngapi sasa?
nini
Kibiriti hapo nje. Imebaki 0.12 sasa.
Naomba ukate. Nakupisira kweli.
connect, sivyo?
Nini?
Chini merge element.
Nyamna watu babu no meme.
Ah, mimi sina. Sina hata mia.
Kwa hapa ina maana kwamba tunakiduplicate hichi hapa, tunakizungusha kote
Sasa basi.
Baadaye eti.
Kwa mida hii.
kwa hapa hichi, unakiona hichi hii hapa hii, si ndivyo?
Hamna noma, mimi nipo hapa.
Hii kuna control moja, kuna command moja hii hapa inaitwa hii, ndo nilikuwa naitafuta bwana, hii ndo ambayo nilikuwa naitafuta hichi, sawa. Unaona hapa, achana na ile ya nani, unaona hii, ukiselect hichi alafu ukaselect hichi, sawa.
Hiyo umeselect all au?
Nimeselect vyote viwili, kile kidogo na hichi. Boolean operation.
Umeselect all au umeselect?
Kuna sehemu inaitwa interact. Sasa sijui ni ipi katika hizi. Imetoka chote. Twende nani? Boolean operation, union, subtraction. Na subtractia toka hichi. Imetoa hivi, imeleta shimo. Ngoja twende na hii. Right click.
Hiyo left click hapo au right click.
Si ndio hii hapa. Alafu union, si ndio? Ya, unaona? Kwa ukija kudumbukia humu ndani huwezi ukakikuta tena kile kidubwana. Unaona? Hamna kitu kama hicho. Bado ipo. Kuna command moja.
Nitakuwa kiflash hiki hapa.
Nitakiwa flash hapa. Sasa kila ninapojaribu naona inaletea usiku. Lakini twende na hii. Twende hivi hivi bwana. Haya, unaona kuchukua hii hapa. Control Z. Sawa. Hichi, si ndivyo? Hichi hapa. Tuna hivi right click alafu tuna select hii. Kuna kitu kinaitwa multiply. Hichi. Sawa.
Umeselect nini? Kile
Una right click hapa. Alafu una nani?
umeselect hiki.
Kidogo una multiply au una rotate multiply. Ila multiply ndo nzuri kwa sababu gani? Kuna sehemu ya rotate hapa. Unaona hii?
Rotate multiple.
Unatoa hii hapa. Unatoa hivi. Chagua katikati. Katikati ndo hapa. Inatoka hapa. Hivi ndo Sikuchagua hii, nachagua hii, alafu nakuja hapa rotate multiple
Rotate multiply
multiply, alafu na increment hii hapa,
Mm.
increment and spread hii hapa. Nachagua katikati wapi? Hapa. Inaanzia wapi? Inaanzia hapa. Hapa.
Mm.
Unaona? Kwa usiku. Eti control U, rotate with the path, rotate hii hapa increment. Hapa sasa hakika tukienda hapa itatuletea, unaona, ta ta ta, inakuwa imefit kabisa. Kwa ukirudi huku sawa, ukirudi inatengeneza kama sema tumechora bila vipimo, ndo maana linaonekana kama kituko hichi ili tanki, lakini linatakiwa lionekane kama hivi. Kwa hiyo hapo narudi tena tuna select hizi, na select, unafuata hili, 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 alafu mwisho wa siku unakuja kumalizia na hili hili kubwa, afu na right click. Tunarudi kwenye boolean operation hapa. Hivi intersection ndio imeleta usiku. Okay, tuchague inaitwa union. Yeah, unaona. Kwa mwisho wa siku ukifanya hichi kitu naenda kutengeneza kitu ambacho ni kimoja, kwamba hivi na hivi vinahusika vyote kwa pamoja, kiasi cha kwamba huku unaweza ukamove au ukafanya nini, japokuwa huku kwenye section itaonekana hii ni section tu, lakini ukirudi hivi kwenye 3D ina load hivi, hii hapa kwenye 3D inatengeneza kitu kama hicho, unaona, japokuwa hatujatengeneza sawa na vile ambavyo ilitakiwa iwe, kwamba iwe vile iwe vile iwe vile, lakini at least kwamba idea umeshaipata ya kwamba unatengeneza hichi, unatengeneza hichi, unafuata hichi, unafuata hichi.
Kama imekaa katikati.
Na hapa imekata ni kwa ajili ya marquee, kwa maana inaonekana hivi, ila idea ni kama the same. Sema kulikuwa na kitu kimoja ambacho nilikuwa najiuliza kile cha ndani, lakini hii effect imeonekana kabisa ya huko, kwa hiyo sio shida. Hata juu hivi ukirudi unaona imechange. Hii ndo nani halisi ya nini. Sasa ukishafanya hivi, uzuri wake ukisha union kuna option ya kurescale hii hapa, kurescale, rescale control K, zote afu na union pamoja na nani, alafu rescale iko wapi?
Kwa hiyo ulizichukua zote kwa union.
Hii hapa, control K, hii hapa, hii hapa. Unaweza ukaipunguza sasa, ili si ndo tenki lako unachukulia kwenye kona, kona yake imeishia hapa hapa, kwa unalizoom hivi, nashangaa nao limepungua.
Wewe baadaye.
Tena limeshuka kwenye nani, limeshuka kwenye nini, nani nyingine, kwenye hizi nini story nyingine. Unajua kitu kikiwa kikubwa au kikiwa vipi, kama ukiona ina maana kwamba kimeshuka kwenye nani nyingine, japokuwa hivi havikutakiwa kuwepo, hivi havikutakiwa kuwepo.
Mm. Ni za stari.
Hivi hapa sasa hichi hivi hivi hapa hivi havikutakiwa kuwepo kabisa.
Ni za stari. Nataka
Yaani itakiwa ilete ile effect kama ambayo imepatikana wapi, kama hapa. Save. Unaona hii effect ilivyokuja, yaani huwezi hata kunotice. Kwa ina maana tumezidisha kule, au ni mfano, lakini unaona hiyo hapo, lakini effect ilete kama hiyo ni kutokana na brand ya nani, lakini sio mbaya, lakini hii ni Atlantis 5.1.
hiyo mnaenda kwa nini?
Kumbe Transcribe ndo nzuri kuliko ile Twinmotion.
Kweli.
Lakini kuona ndivyo nzuri.
Mimi bwana nikiangalia hivi hii effect ya plastic hii mimi kwangu naona kitu kama hichi. Twinmotion sema sijui labda sijatulia sana kuitafutia, lakini kiuhalisia kwangu mimi naona kama ina nani, naitumia sana.
Ila unaitumiaga.
Naitumia kwa mfano, unataka niambie kwamba hiyo picha sawa na hizi hapa sawa.
Sasa kwa nini hapo ulitumia sasa Atlantis 5?
Atlantis si kabla sijajua kutumia. Unataka uniambie hiyo ni sawa na hizi? Hebu ona kama hizi. Hii hapa, hii Atlantis nini?
Twin.
Twinmotion. Utaniambia kwamba hii ni sawa na ile kweli? Angalia rangi ya hii.
Sasa uhalisia ulionekana, uhalisia mwingine uko wapi? Nataka jengo zima.
Tofauti. Jengo zima. Kweli hadi vitu hadi nini? Kweli kweli. Kwa hiyo tukishafikia hapo, ukitumia tu control K unaweza ukairesize kwenye namna ambavyo unavyotaka.
Sasa ndio resize ikama floor. Sasa ukitaka isiame floor.
Yaani kwa floor ni kivyovyote lazima, yani haiwezi ikakimbikika.
Sasa utaresize vipi ili uipate?
Yaani kitu kwa mfano, unaona hapa kwenye nani? Kwenye angalia. Hii ndo nini? Hii ni nani yako. Unaona? Hii ni section yake. Sawa? Hii section yake ndo hii hapa. Kama nilikuwa na edit hivi vya mviringo hivi vile vya juu, nikiwa hapa. Kwa hiyo kivyovyote kama nikiwa hapa, kama nimeiresize ikashuka chini, ina maana kwamba siwezi nikaiona tena kwenye hiyo floor. Kwa hiyo ina maana inashuka chini, ina maana na huku.
Hebu resize alafu tuje kwenye tuone itaenda wapi.
Ngoja tu resize. Unaona? Tuna control K. Hapa kumbuka tupo kwenye nini? Story 1. Tukasema tu resize, tuishushe tena chini, si ndio? Hii hapa tukaishusha chini labda mpaka hapa. Na huku nako hutaiona, itatoka. Na huku ukiangalia, unaona hapa? Story 1. Ukija hapa, unaona? Kimeshuka kimekuwa kidogo. Kwa hiyo hapa story 1 kumbuka imeanzia 3500 kwenda juu. Kwa hiyo hapa hauwezi ukakaona mpaka huku uje kubadilika, urudi kwenye nini? Ground floor. Hii hapa ndo utaiona. Kwa hiyo unaweza ukaandaa nani yako alafu ukawa unaliongeza tu ukubwa kwamba hii hapa iwe hivi.
Sasa ukitaka uipandishe,
Kuipandisha una control K tu. Kuipandisha juu.
ukitaka una nini yani uchukue sasa uipeleke juu ya jengo kama pale.
Juu ya jengo. Du. Hichi kitu naonaje? Hao ndo vimegoma kuna nini?
Hizo bendera. Bendera za Japani hizo.
It is. Lakini huku mbona vimeshuka hivi, lakini huko kwenye section naviona. Okay. Labda ilijikata sehemu mbaya. Haya. Haikuwa center kabisa hiyo. Kwa hiyo maana kwamba hii unaweza kaisogeza hapa. Ukiweka center hapa ndio itakuonyesha yale ya mviringo vizuri. Hapa kwa mfano sasa, hii umeshamaliza kuchora, unaweza ukaiweka sehemu yote. Jengo lako ndio hili. Na control D tu hapa na ihamisha. Na ihamisha, unataka uweke wapi? Veranda, hamna sehemu ya veranda. Let's say hata hapa tu. Umeona? Kisha iweka hapa, kirudi hapa 3D. Sasa hapa itaonekana mpaka tu select hapa. Show selection 3D. Hapa tunamalizia hapa. Si ndio? Hii hapa. Unaona?
Kwa kama kuipandisha juu unaipandisha.
Unalipandisha tu. Unaona hapa unaweza kubonyeza control D alafu kwa, unaona? Inapanda tu. Ukibonyeza shift inapanda. Unaweza ukapandisha kwa njia nyingi. Kwa hii njia, sawa. Kwa mfano kama hapo pana nani? Pana nini? Unaona? Pandisha tu mpaka inapanda vizuri, au kwa section ile kama ile, au elevation. Kwa mfano unajua kabisa hii ili tanki lako lipo kwenye elevation fulani, una right click ile pale, unachukua, una open in a new, hii ni east au ni nini?
Mbona umeclick hiyo nani? Elevation.
Sasa nataka tu kuna nini? Sio, na huku litaonekana hivi. Kwa hiyo huku unaifungua tu kawaida, afu una control D, unaihamisha, unaishusha, unapandisha.
Au umeclick ile elevation ile?
Unaona? Na huku nako ina change. Inakuwa sio shida, sio? Yeah. Kwa hiyo na kukisave hicho kidobwana. Select. Na kiselect. Sawa. Na kiselect hivi, Una save as, save as, ukiweka kama module, kama module, kama nini wanaita G inaitwaje ile file format?
GIF.
Hapana, hizi picha GDL, sio GDL, kuna jina ba flash yangu, ngoja niangalie kule kwenye nani. Software CAD Works portable digital object made by rendering object and preview object made by. Sijatengeneza nani muda mrefu tanki juu zinakuwa ArchiCAD object ambayo inakuwa ina file format ya GSM. Hii hapa
Yanga hiyo.
GSM onko Yanga hapa GSM ipo au haipo? Sasa mara nyingi mimi hii hapa inakubaliki pia ukiselect huku, unaona nimeselect kwenye 3D hapa na save as, huku ndo unatafuta tafuta inaitwaje
Yes.
GSM hapa ipo kwa hii hapa ArchiCAD object hiyo hapo, unaisave hapo kwenye document, save 3D, select top side.
Kwa hiyo kina problem sababu unakuwa imekaa hapo hapo yani. Hiyo nani kunafanya hiyo action ili lengo yako iwaje yani. Hiyo save yako hiyo.
Na ni kwamba huo ulisave hichi kitu kwamba muda wote huu una uwezo kukitumia. Hii hapa object hii hapa, sawa, gani na save, itakuuliza 3D yake ikoje, kuna format itakuletea hapa juu. Hii hapa itakuuliza vitu gani vimekaaje, vimeendaje, rangi nini, na click okay. Yeah. Kwa ukitaka kuitumia naingia hapa library manager, hiyo hapo embed, una add nini nataka ngoja kwanza, ngoja nakuja hapa link paste hivi kwamba sijatumia muda mrefu hivi, naona kama nimesahau
Unaona kama vitu vigeni hivi.
vitu kama vigeni eti, lakini kweli sijatumia muda mrefu. Hapa una click hapa, unaona kwenye okay. Object, lakini mbali na hapo sawa, ile object ambayo imemade kule umeshaitengeneza kule, unaweza ukaingia pale ukaenda kwenye document uliposavia, ile ilikuwa imeandikwa Ganya, si ndio? Ganya hii hapa, si ndio? Unaichukua unaileta tu hapa, unaidumbukiza tu. Sasa unapotaka kuitumia
Unatumia sehemu unataka kutumia popote pale yani. Kwa hiyo vile object vingine sasa hivi waga uchoraji unatumia tu zamani.
ndio maana nahisi napata shida sana.
Sababu ushachora detail.
Nimeiweka tu
Huwezi umeshtuka.
sio hii bwana, hii hapa ndio tuna save as, ndio, alafu hii una save as
Tubadilishe jina.
Save as GSM.
Sasa ungebadilisha jina.
Amna, nimeshafuta kule. Preview. Mpa. Lakini unajua na wasiwasi kama vile ime nani vitu vingi. Kwa sababu gani? Ile ya kawaida haitakiwi iwe na line zote hizi. Unaona hizi line zote hizi? Ana wasiwasi kama vile imesave kila kitu.
Kila kitu kivipi? Yaani hadi ramani nzima.
Ramani nzima. Ndio maana pale wakati tumekuja kuna nini ukidumbukiza imetupiwa kama ramani.
Ukatupia ramani.
Sawa huko. Ganya ganya. Iko
Ndio.
ganya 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 ganya. Nitakiwa iwepo hapa lakini huku
Zifungue uone sasa.
file, twende hapa. Lakini kuna njia nyingi. Kuna hapa create container, save selection as object, object hiyo hapa. Sasa huku unaweza uka save hiyo, unaweza uka save replace. Ukiona ziko chache hivi, unaona hizi zote ni zinatumika kwenye nani. Sasa ukiona tu hivi chache ujue ndio yenyewe, lakini kama zinaleta nyingi vile, kwa njia nzuri ni kusave kwenye hii hapa gani. Unaona hata sasa hivi MB 4. Sasa MB ngapi ile kweli?
Hiyo MB ngapi?
Ilikuwa 7 sijui. Ukiona tu yanadumbukia mengi mengi, ujue hapa hamna kitu. Mara bado tena shida. Eti nimesahau na afu natengeneza tutorial. Jamaa. Kwa ukirudi pale hivi. New document imeandikwa new object. Unaona kana MB 2 kenyewe. Kidumbukiza tu. Move here. Sawa, kama kubali. Kwa option nyepesi unaiselect hii, sawa.
Hapo umekata kule ndio kama hiyo action yetu ione.
Unakuja ndio nafanya hivi. Na select hichi. Nakuja hapa, naenda library, amna, naendelea kurekodi.
Usimamisha kule.
Nime replay, sawa. Naenda hapa, nakuja object, save selection is object. Naipa jina labda. Eti jina linakuja Mbungula. Nani?
Ndio
Nani tuite tanki la juu, tanki la juu.
Mbugula iko wapi?
Yaani jina ambalo lilikuwa linakuja kichwani.
Ah.
Tanki la juu. Nani?
Sasa si balaa hili.
Nani? Tanki la juu nini tuite? Tutorial. Tutorial. Sawa. Alafu hapa itakuuliza uweke wapi. Hapa una select hivi, una browse, unaenda kuweka sehemu ambapo wewe umezoea unaweka vitu vyako, object zako. Ni vizuri kutengeneza folder ambayo unatengeneza object zako.
Unaweka object zako.
Alafu ukimaliza una save. Itakuuliza color hizi hapa, una click
Hizo kama unaweza kubadilisha.
hizi unaweza ukazibadilisha, lakini ni color kwa habari ya sio hizi hapa, na change tu shop membrane rain proof nini nini, una change tu.
Kwa sababu ushachagua kule inaja kuchange.
Paint unaweza ukachagua hata hizi hapa ziwe nini, ziwe dark, ziwe rangi gani, una click okay. Ukimaliza unakuwa tayari umesha save. Hiyo ni kwa issue ya nini, ya nani, ya kusave. Twende mfano wa gate, sivyo?
Mfano wa gate.
Mfano wa gate nalo naanza hivyo hivyo, unaweza ukatumia morph fill. Unachukua kwa mfano hii hapa, sivyo? Hili ndo geti lako lina let's say f ngapi? Tusitumie vipimo, ila vipimo bwana tutachelewa sana. Hili ndo geti lako, sivyo? Tuweke rangi hapa iwe hii hapa, si ndio? Una select hili, unatoa hapa, unatoa, sivyo? Unatoa, lakini inaanzia wapi? Hapa mpaka hapa, let's say. Hiyo ni moja ya nini.
Hapo umetumia njia gani hiyo?
Kuna kitu kinaitwa nani, unaona hichi select hapa, kuna hivi vya kutoa hivi, Hii palette sio inaitwaje?
Subtract.
Hii ni palette.
Ah, kuna ile tunaongezaga hii.
Ehe, iko sawa kwa pembeni pale.
Hii hebu click tuone. Hii ni
Hii hapa ndio offset unataka unatoa hivi unarudisha, au unataka kui-extend yote, unaweza ku-extend yote kwa hii hapa.
ya moja moja. Ah, okay, nimekusoma hiyo. Ndio naitumiaga hiyo kweli hiyo.
Kisha maliza hii ndo geti lako tunasema kwamba ndo nani, unaweza kaadi hapa nini, ukaadi node upande mmoja, hadi node upande wa pili, lakini vyote unatakiwa uende kwenye nini, mfumo wa vipimo, alafu unarudi unakuja kuiunganisha hapa. Umeshatengeneza kwamba geti kubwa liko wapi, geti dogo liko wapi, sivyo?
Mm.
Kisha maliza hapo, unarudi humu ndani. Humu ndani una click hivi, unaweka nani fill yako humu ndani, unaweka fill yako. Lakini hapa hii fill inabadilisha rangi, si ndio? Inakuwa hii hapa, inakuwa hii, sivyo?
Mm. Mm.
Ila hii inatakiwa ifanane na hii, sivyo?
Mm.
Haya, hapa tayari unakuwa umeshaweka nani yako, lakini hapa hapa unaweza ukaongeza, unaweza ukaipunguza hii. Tunaweza tukachora line yeah.
Ipunguza nini?
Tunafuata ule mchoro ulivyo
Ah.
ule. Kwa hapo unaweza ukachukua line ya kawaida ukaichora hapa, inakuja mpaka hapa, si ndivyo? Hiyo line. Alafu hii line unaweza kuifanyia ukaiongezea labda node, sawa pap. Alafu hapa ukatumia hii, sawa, ukaipindisha ikaja hivi juu, sivyo? Alafu hii napo ukaipindisha ikaja chini, ukatengeneza kama spline fulani, sawa.
Mm. Mm.
Alafu hapo ukatengeneza ukanani, sawa, ukabonyeza hii ukatengeneza nani fill yako nyingine ambayo inatengenezeka kutokana na hapa, sawa. Kwa hii nyingine unaweza ukaiacha hivyo.
Ukishagawa line hiyo kumbe huku nako panaanza kujitegemea.
Hapo kuna nani, kuna kitu kinaitwa magic wand ambacho tunatumiaje hicho, hichi kinakuja mpaka hapa hapa mpaka hapa, si ndio?
Mm.
Hapa tunatumia, tunaweka nani katikati, alafu hii tunaweza tukaiongezea mpaka hapa au si sawa, inatengeneza kama nani.
Mm.
Lakini ukija kuclick hii fill, uki magic wand hapa katikati, umeshaitumia hii magic wand
Yeah.
inakuonyesha eneo la kuweka. Kuna alama kama njano njano ya blue blue ipo hapo.
Mm.
Ukija kuclick okay hivi pap, inakuwa imeshabadilisha. Kwa hiyo unachokifanya wewe unaichukua hii hapa, unakuja unaiambukiza hapa, si ndivyo?
Badilisha rangi. Mm. Haimechi. Mm.
Tayari geti lako umeshaanza kuliweka kama la tofauti kidogo. Vingine urembo mwingine hapo, kuna urembo gani?
Mm.
Lakini huo ndo urembo muhimu zaidi. Kwa hapa tutaanza tena kutumia ile nini ile morph. Morph, okay, kuna hivi vingine hivi, kuna hivi vinani hivi vinatoka hapa, si ndio?
Mm.
Vinakuja mpaka hapa, sivyo? Alafu hivi tuna hapa kweli kuna haja ya tunania, unabonyeza control U, una kiselect hichi, bonyeza control U ndio kile cha kunani hapa. Tunaweza ku drag multiple, alafu tuna increment, alafu tunasema pick path, sivyo? Hii pick path inatusaidia kuna nini kuchukua kwanza, itakuuliza pick path yetu ipi. Pick path yetu si ndio ile spline ambayo imeenda hivi.
Mm.
Unaiselect alafu unaanza, unaona ya kwanza inakuwa wapi? Hapa. Kwa hiyo inakuwa inafuata ile njia ambayo imepita,
Sasa hivi zidi zidi vyote sasa rangi.
Lakini mwisho wa siku unakuja kupata kitu kama hichi, sawa.
Mm.
Okay. Kwa hapa kazi inayobakia hivi hapa unaviongeza, vishusha hapa, unaviweka mpaka hapa. Nilikuwa natamani ninge select hivi, select viende vyote, lakini sijui kama itakubali.
Waviende vyote.
Unavi extend vinatoka wapi vije hadi wapi, vije hadi hapa. Haiwezekani hichi kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba Kimoja baada ya kingine unakuwa unaviongeza,
Ukitumia hii viju vyote.
haviji vyote
Ukitumia hii hapa hii.
unless ipi ndo nimetumia hii, haviji vyote unless labda uviselect hivi vyote, sawa.
Hii hapa hii.
Yaani hii itatumika tu pale kama umevichora. Ngoja tuvirudie tu hivi, sawa. Tukichore ambacho ni kirefu sana, si ndio? Alafu tutatumia nani ya kunini hivi, tukichore ambacho kinaishia labda humu, sawa. Hichi hapa, alafu hichi tuna control U, si ndio? Alafu tuna ki increment, tuna pick up a path. Pick up path yetu hii hapa, sivyo? Alafu tunaanza kukihamisha, tunakitoa hapa, si ndio? Tunakileta mpaka let's say hapa. Hii ndio distance kati ya kimoja na kingine.
Sasa itakuwa vinatokeza juu vyote.
Sawa, ndio njia tu. Shwa, unakuja kumalizia wapi? Hapa, sivyo? Alafu ukishamaliza hapa, unaona vyote hivi, unaviselect hivi vyote, unakuja kukata hii split, unavikatia wapi? Unavikatia hapa mpaka wapi? Mpaka hapa. Vinaangalia unakatia wapi? Juu. Kwa hiyo unakuwa umevikata vyote kiupesi, kuepukana na ile issue ya nini
Umetumia hii hapa hii.
hii ya kusplit ya unatumia njia ya kusplit, then unachukua tena hichi kimoja, una control shift D, tunaenda nacho hadi wapi? Alafu hii control shift D nayo inazingua hii.
Kompyuta yako imechoka hii. Kwa nini hizi zenyewe tusingeziweka zikawa zina fit hapa?
Control zipi?
Hizi hapa hizi.
Vitakuja tu kuungana. Nimeviweka huku wakati nimepika path, unaona vilianza hivi vikaenda vikaenda vikaenda, jinsi vinavyosogea inazidi kunini kuchange, lakini mwisho wa siku maana inatakiwa iwe moja tu, kwamba vije kunini kuja kuungana na huku. Alafu tukihamisha hichi kimoja kwa display order, move, drag a copy hii hapa, si ndio? Tunaileta hapa
Yaani kwa nini hivi nodi nodi zikalingana na hii?
hii node hii na hii, yani hii.
Yaani hii hapa hii.
Sasa vitaelea nikija kufanya maji kiwanda ya nani, yani angalia, nikija kufanya hichi kitu hapo, sawa, unaona unaona kinachoenda kutokea. Mimi shida yangu nataka vije viumane kabisa na nini
Hebu endelea, utaona mbele.
alafu hapa tulifanya tuchukue kipimo ambacho kilikuwa sawa na huko, si ndio? Hapa mpaka hapa ilikuwa 112, si ndio? Na hapa napo tunatumia 112. Control, ila hii sasa ni kama itazidi, kwa hiyo tuiongeze tu. Tutakuja kutrim pale, tuna control U, sio control U, sivyo? Unakuja kuna pick up a path, unamalizia hapa path yako hii hapa, unaanza na ipi? Na hii hapa, inaenda kwa ngapi? Hey. Distance tufanye 112, itakuwa sawa kweli? Hivi sawa.
Unajua hii distance imechukua kwa design tofauti. Hii tulipima hivi, hii imechukua hivi.
Ngoja nipime hapa ilikuwa ngapi. Alafu sasa hata hivyo nani yake radius yake sidhani kama itakuwa sawa, kwamba kutoka hapa na hapa ni sawa 179. Kwa tutumie hiyo 179 tuone inakuletea kapi hapa
Potato ya plus moja na
179 itakuwa sawa kweli? Shwa sivyo? Kumaliza hii tupime tuone na ngapi, 108. So radius yake ilikuwa tofauti kidogo, 179 mpaka 178.
ile kwa 112.
Ye 110, 108 kweli sasa.
Kwa ni 100.
Ukishamaliza tofauti ya 4 sio mbaya.
Ukishamaliza una select hizi, unakuja unazitrim hapa nini, unazisplit hapa, splitting term yako naanzia hapa mpaka wapi? Mpaka hapa, unatoa hizi za juu zote, unakuwa tayari umemaliza kwenye swala la nini.
Sasa hapo utajuaje unatoa za juu au za chini?
Asi unazitoa za juu, ile kile kijicho kile ukionyesha upande wa juu, angalia tena,
Kuna kijicho kipo hapo?
unaona hizi si ndio umeselect zote hizi zote hizi, sawa? Na hivi una split hii hapa, si ndio? Alafu unaanzia hapa inakuja mpaka wapi? Mpaka hapa. Hichi kijicho ukibakiza huku ndio vitakuwa selected,
Ukirudisha hivi.
kikibakia chini vita select vya chini,
Kwa baadaye kijicho inabidi uclick kijicho kikiwa sehemu fulani.
kiwe sehemu fulani, alafu una delete. Kishamaliza hapa, tunaanza issue ya nini? Issue ya nani? Kingine tuongeze nini tena? Au tuweke hivyo
Urembo wa chini ule una umuhimu? Kuna ile mistari ile ya chini.
hivyo. Kwanza tujachora hichi.
Hii hapo.
Sawa, haina shida. Naweza kabisa kuchora hii, sio mbaya. Sawa, tunachukua kipimo cha hapa hapa, tuchore kwanza ki section kinini hivyo navihitaji hivi hivi nini hivi, unachukua hichi, chukua hivi, naweka hapa hivi vi section vinaitwaje?
Nini sasa nataka?
Hichi ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya urembo wa vile, si ni kama vinani vile nini, L section nini, japokuwa haijafanana. Sawa, kishafikia hapa, ili kukinyanyua hicho na kiselect naenda 3D na itafuta ilipo, hii ndio yenyewe, lakini pale lazima upime kwamba kutoka hapa mpaka hapa vinatakiwa viwe vingapi, kuanzia hapa mpaka wapi? Hapa ngapi? 10,043, 46 na 3, si ndio? Naichagua katikati kabisa, unachagua hii hapa ya kwanza, hii push pull effect hii inaenda juu 10,043 na ngapi? Na 6 na enter tayari. Sawa, nataka niviweke viwili, Control Z, tuihamishe nyingine nyenzake, Shift E. Bwana, sijui imehama hivi, natakiwa nipige window sijui hapa, natakiwa sijui nihamishe hizi nani, hii hamisha hii moja iwepo hapa. Hii ni kwa ajili ya huku, alafu hii itatumika kwa ajili ya urefu wa huku. Sawa.
Nataka kupima urefu.
Alafu hii hapa ngapi? 40 10 43 6.
Sio zinyanyua pale.
Niliundo, alafu nimebadilisha tena mafaili. Hii tunaiweka hapa, hii tunaihamishia huku, ambayo nyenzake zitakuwepo huku, sivyo? Haya, nyenzake ambazo zitakuwepo huku hapa itakuwepo ngapi? Tunapima tu, sure. Natoa hapa mpaka wapi? Mpaka hapa. Hapa itaenda kwa ngapi? 5640. Makiu tunaiongeza inaenda mpaka hapa, alafu hapa unaenda shoma Q, unaenda kwenye upande ambao una kitu kinani kidogo, chenye kinani kidogo kwa wapi? Hii hapa unaizungushia, naitafuta hiyo hapa. Ilikuwa elfu ngapi? 5000,
506 na 7.
5000 mia ngapi? Pima hii hapa 5640, si ndio? Kwa nayo tunainyanyua hii 5640.
Sio kwa urefu huo mwaka.
Sio shida. Unatamani viwepo vingapi sasa?
Hapa vipo vingapi? Cha kwanza control U, tunaenda au tutaangalia tu urefu wake. Ngoja tukidrag hapa control D hadi hapa, iliacha nafasi kidogo, sivyo? Hapa unaweka vilikuwa vi control U, sio?
Wala kushika geti huo.
Control U ya kushikilia. Utaviona tu kuna zile effect zimekaa kama nani hivi, vimepinda. Unaviweka hapa, kinatoka hapa kinakuja kuunganika na wapi? Na hapa. Tupunguze kidogo hapa, alafu hapa vitaenda mpaka ngapi unahisi? Sinatosha au hizi hapa. Sasa hapa unaweza ukatumia command ya tufanye boolean au union. Union.
Kwa hiyo umeshavikiki vyote hapo?
Kwa ukiselect kimoja na select vyote. Sasa hapa hii section hata ku group, lakini ku group sijajua kama itakubali kuna nini kuna nini kuvinani kwa hapo.
Unaweza kawa hata uka group.
Tutamalizia tu hapa hii, tunakuja kuihamisha hii. Tukirudi hapa tutaklikia hapa, tunaitafuta iko wapi ile hivi hapa. Kwa hapa na tuifupishe hii, inatakiwa iwe hivi hapa ya hapa hapa. Kwa hichi nimebadilisha mafaili, cha huku kinatakiwa kije huku na cha huku kinatakiwa kije huku.
Kuna hapo unafanya nini hapo?
Nataka nitengeneze hivi hapa, naona hizi hivi hapa,
Hizo nguzo.
hivi hapa, unaviona hivi effect hivi, unaviona
Ah.
hivi hapa,
Si line line tu hiyo.
hamna, sio line. Sasa hizi ni line ambazo zipo kwenye 3D, sawa. Hizo hapa. Kwa hiyo hichi hii natakiwa ije huku hapa, sawa. Hichi nacho control D, hivi vinatakiwa vije usawa huu, usawa ule mmoja huu hapa, tunaenda tunanyosha, sivyo?
Sasa tofauti yake iko nini?
Tofauti yake kimoja kirefu kimoja kifupi, unaona? Inatakiwa hivi, huu upande unatakiwa viwe vifupi, upande huu inabidi viwe virefu, sivyo? Haya, tunamaliza hapo, tuna right click alafu tuna control U tu, control U, sivyo? Hii hapa tunatoa hapa, tunaipeleka hadi wapi? At least tutumie reference ya huku. Ya huku tulipeleka hadi wapi? Ya huku tulipeleka mpaka hapa hapa. Ita hii nafikiri kuondoa tu ile kupishana kwamba isije ikapishana sana. Kwa hiyo inakuja mpaka huku. Je, huku imeishia wapi? Imeishia hapa. Sawa. Yaani ukija kuja kuziangalia zile railings zisije zikawa zimeleta vitu tofauti. Ukimaliza hapa una boolean tu. Boolean. Boolean union. Sawa. Haya, tunarudi huku. Kisha vimalizia hivi, as long as umeshaviunganisha inakuwa vyepesi kwako kuvilaza hivi. Shop. Nachukua hapa upande huu, try faster kabisa. Nakuja tena hapa, ukichukua hichi control E, sharp, kulaza hiyo hapa kwa mwisho wa siku, ila haitakiwi izidi hapa, inatakiwa ipande.
Hapa, lakini mwisho wa siku
Vilikuwa chini ya fence.
vilikuwa chini kabisa. Inasoma elevation. Let me see. Hivi kwani sikuviunganisha hivi? Unaona, kwa hiyo inaleta effect kama hii. Kwa ukirudi hapa hapa, vipi mzee, umechoka?
Ah,
Inaonekana umechoka mzee.
niko makini.
Hapa unaona, ukija hapa unaona effect hii unaiona sasa, hiyo inaonekana hivi, unaona. Kwa mzee ukiambiwa hata utengeneze bati mzee unapiga tu, unasema
Nikitulia sio kwa sasa hivi.
unatengeneza bati la kwako, msauzi nini hivi.
Nikitulia mwenyewe kwanza.
Yale mabati mengine yanahitaji yale kama French kama vile yanataka kwa, alafu kinachobakia sasa hapo unarudi huku unabonyeza tu hii hapa, unaona huo mzigo unawekwa wote, mzigo unawekwa wote, mzigo huu unapita humu humu, unaifuati humu mtu. Okay, unaweza ukaweka yote alafu ukaja kuiselect, unataka kutoa, si unajua ni wapi pale, mbona haikubali kutoa? Alama ya kutoa haipo eti.
Unataka kufanya?
Nilikuwa nataka nifanyeje? Ni select hii hapa, hii ya katikati ni hii area ambayo imekuwa bounded, hizi alama ya blue hii. Sasa naona ndo inagoma eti.
Unataka kuzitoa?
Sasa nyingine kama ni kwenye nini hapa inaturahisishia kutoa, lakini huku naona inatuletea shida kidogo. Sijui nimesahau kitu hapa, itakuwa nimesahau, lakini sio mbaya, hii sio ngumu sana. Unaweza tukaidelete tukachora tu line ya kwamba kama ni hapa ile fence.
Umedelete nini?
Nilikuwa nataka nitumie maji kiwanda sawa kutengeneza hivi hapa.
Hivi kuna kitu ushakifuta hapo?
Hamna, twende hii mpaka wapi? Mpaka hapa, mpaka hapa, si ndio? Kwa hii hapa unaongeza nodi tu hapa, unaongeza nodi, inaongezeka wapi? Inaongezeka hapa. Alafu hii inatoka hapa inaenda wapi? Inaenda kugota wapi? Hapa. Alafu hii nodi hapa itakiwa iwepo nodi ambayo tunaitoa hapa, inaenda kugota wapi? Hapa. Hapa napo unaongeza nodi, unaongeza nodi hapa, unaongeza nodi hapa. Hapa unaivuta, una edge nini? Edge inaleta mpaka hapa, sawa. Sasa unakuja kuclick kwenye kona hii, kona, kona, una select kona, kona. Vipi mzee?
Sasa lengo lako kubwa nini?
Shida yangu mimi kuzungushia humu, yaani unaona zile fill tumezichora tu, lakini uhalisia ambao unatakiwa uonekane hivi ndo ninavyo ninatengeneza. Zile ni fill zinanisaidia tu kwa ajili ya maji kiwanda kurahisisha hizi spline zilivyokaa, unaziona? Kwa hiyo kule inatakiwa ionekane hivi.
Sasa kwenye 3D ndio kwa ionekane hivi.
Unajua fill pako wazi, na maana huku bado hatujatengeneza nini hiyo
Kwa kama hapo kwenye 3D hapo pako wazi sasa hapo. Morph.
hapa tuna offset each
Kwa maisha sasa ile morph utakuwa ifuate hivi vilivyopo hapo, ifuate hivi.
na
Unataka morph kufuata hii direction ya hivi vyote. Kila ipo unapitisha.
hivi vyote yani ndo umuhimu wa hiyo nani, inasaidia hasa kutengeneza hivyo vinini hivi
Ndio zinachanganya kwa hizo nodi hizo.
hizi nodi uwezo inanisaidia mimi ili kuweza kuvuta hizi, kuweza kuvuta hizi zote,
Ndio zinachanganyaga hizo nodi hizo.
unaona, na select hii Select hapa, na select hiyo, unachukua node unaivuta mpaka kwenye wapi? Mambo yameshakubali sasa. Nimetengeneza node hapa katikati. Kwa hiyo tuivute mpaka wapi? Tuichukue node tu hapo, tuvute mpaka mwisho hapa. Alafu tuchukue tena node hapa, tuvute mpaka wapi? Mpaka mwisho, ile ije kutengeneza rectangle mwisho wa siku. Unaona kitu kimeshatengenezeka hicho.
Yaani hizo nodi hizo zinazingua sana.
Kwa nini?
Kuzifutafuta hivyo hivyo.
Zinaleta shida.
Mpaka ujapata umbo unalotaka.
Tengeneza tu mzee. Najiuliza kwa nini hapa, lakini sio shida. Mwisho wa siku hapa ukija kwenda huko imeshatengenezeka nani, halafu unakuja kumalizia sasa hivi vingine hivi. Sawa, hivi unakuja unaviweka hivi, weka wapi? Hapa, wapi? Hapa, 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 hapa. Kumbuka unatumia nini? Unaita
Morph.
morph na magic wand.
Hiyo hapo unatumia magic wand.
Unabonyeza space bar, umeihold.
Yaani unaambukiza morph kila moja.
Vile sehemu vile hivi vina act kama vinondo, sivyo?
Unaambukiza morph vyote.
Vyote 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 hivi. Mwisho wa siku tutakuja naona sasa. Kosea tu ina maana kwamba kule unaenda kuonyesha kitu cha ajabu.
Backspace. Au control.
Ukikosea una nani, una control Z.
Hapo umefanyaje? Umeredo.
Una redo tu. Alafu tukimaliza nafikiri tutaviunion, alafu tutaona jinsi ya kuvinyanyua. Lakini mpaka hapa najua mambo. Shakubali. Sasa ni kama kuna issue.
Nitatulia mwenyewe kwanza. Usiitike tu.
Sasa nini hapa? Hapa nafikiri mpaka hapa tayari. Kwa ukirudi huko, unaona imetengeneza effect ya, unavyoona. Haya, effect inayofuata tui nini? Unaweza ukaichukua hizi ukaanza unaweza ukazinyanyua juu sasa. Najua juu kwa ngapi? Tuseme yale mageti manene, tuseme labda 75. Sawa, inaonekana hivi, lakini
Hiyo nene. Sasa ile kwanza ilikuwa laini.
alafu huku tunaweza tukama Q hii hapa, kuanzia hapa, kuanzia hapa mpaka wapi? Mpaka tuende mpaka hapa, mpaka hapa, tuka control A yenye nini, morph tu peke yake. Ita select zote, lakini sisi ili hapa tulitaki, sivyo? Alafu hizo zilizobakia unaweza kazi union, kwamba ikawa kitu kimoja, kana kwamba nimetoa hili hapa, si ukiselect hapa ita select hadi hichi hapa.
Kitu gani ulichokitoa hapo?
Sasa sisi shida yetu, mi shida yangu kwamba ukiselect hichi inaselektika kama ni kitu kimoja, unaona?
Yaani hizi nondo zinasitika zenyewe.
Zijiseti zenyewe kwamba ukiwa unatengeneza dimension zake ziwe kwa kweli tuko na kitaka hata kijaje. Yeah. Shida yangu mimi nilikuwa nahisi kwamba nikizifanya zote kama ni nini
Kwa union.
union zinabadilika zote, kumbe hamna hicho.
Ukiitumia moja zinabadilika zote. Kwa hiyo ucheze na moja tu.
Moja tu.
Sasa hapo lakini hamna kitu kama hicho. Imegoma. Si umeona? Imekata kwa hapo, unapiga moja moja, unazihamisha. Unazipanda, unazielevate, unazielevate. Zote unazihamisha. Ukishamaliza hapo, yani unaenda kufanya moja moja, practice manual moja moja ishu ngapi?
Unazamishaje?
25. Unaenda inayofuata ngapi? 25. Urembo una gharama. Haya, tuende kitu kingine, lakini swala la kuelewa tu hapo imetosha.
Kwani hiyo ulipanda kwa ulinani kwa 25? 75 geti.
75 niliweka ule upana wa nani wa hizi frame kubwa hizi, alafu nikaweka ngapi? 75 ndo niliweka hii. Kwa hiyo hii nayo unaweza ukaja kuziongeza hizi kama hizi, unaweza ukaweka labda 50.
Ah, naona zinakuwa katikati.
50 ukaweka ngapi?
75 ni hizi hapa.
Hiyo unaweza ukaweka 50 hapo, the same na hapo na hapo. Kwa hapo unaweza ukaweka 50 50. Kwa hiyo mwisho wa siku inatengenezeka kitu kama hichi. Ili ni gate, halijapendeza au tuende tena mbele?
Ule urembo wako ule.
Upi ule? Ule nao unachukua vile vile, unachukua tu spline pale, unachukua line hapa, let's say line hii si ndo line.
Sio kwamba unaweza kupata mfano kama hizo komeo zake. Unaweza kupata kuweza kwenye nini unazipachika hapo.
Kwa mfano hii, unaona hii wapo, sawa. Naichukua hii, unaanza kuipindisha shwa, naipindisha mpaka uone kama inafanana, haifanani fanani na huku. Yaani mwisho wa siku unajua hapa hamna line hapa. Kwa tuichukue line ambayo iko hapa kama itakuwepo. Just stop it. Sawa, na control A alafu tunaenda line, sivyo? Nilifuta ile line.
Yaani hapo ulishafuta kila kitu.
Hivi nilifuta line
Kila kitu ambacho hakina maana ulikifuta.
kweli?
Unaona
Hamna line, basi sio mbaya. Basi naiweka hii, alafu select line, line.
ipo.
Du, unaona ile ilichoenda kufanya? Imetengeneza mazigazi,
Kwenda kufanya nini?
lakini sio mbaya.
Tunataka kufanya nini? Weke urembo ule pale.
Urembo ule wapi? Kwani kuna haja nao? Lakini si concept si ni ile ile.
Chana na hapo. Tutapoteza muda tu.
Concept ile ile bwana.
Kwani hizi komeo unaweka kwa line line hivyo?
Concept ile ile unaongezea hapa. Unachora hizi sifanane, unashusha, unashusha, naenda hivi, mambo yanakuwa over.
Hizo ndo mweke hizo.
Zipi
Hizo ndo nizifanye mwenyewe.
hizo?
Hizo ndo mweke ili kama nikizipatia kama nakuwa nimeelewa.
Lakini idea ni ile ile, unachora tu hii hapa fill.
Sababu kama umeelewa hii hapa hii ndo sawa na hii. Kama umeelewa hii ndo hii.
Sana ni kweli,
Yaani kama umeelewa tu hizi hapa ndo hii hapa.
idea moja tu.
Kama umeelewa hii ndo hii.
Maliza hapo
Sasa hiyo fence inabidi unirushie hiyo.
hivi,
Hiyo naangalizia madesa hayo.
maliza. Unamaliza tu hapo pap pap. Ukimaliza sasa hapo
Mbona lakini hapo kuna rangi nzuri. Hebu kwa sababu kumeweka nyeusi.
nini, kule nimeweka nyeusi.
Sio rangi tu nyeusi.
Ukishamaliza zote unaweza ukazi group, kai group yote au kai boolean,
Boolean ndio msamiati wa kisasa huo.
boolean, boolean,
Niko sijatumia boolean mimi.
kai boolean, union,
Nilikuwa naiona kweli boolean kwanza hapo zamani.
sijui sasa. Kwa hiyo ukishamaliza nayo wewe kazi yako inakuja kunini, kuirekebisha tu hii hapa, short control E, hii hapa tap,
Na rotate tena.
ili uisimamishe geti lako.
Hapo limelala.
Limelala baba. Unaona, kwa ukishaweka kwa Na control E. Sure.
Sipale kweli imesimama pale.
Hamna, lilikuwa limelala hapa. Hapa ndo limesimama. Unaona? Kirudi hapa. Unaona? Hapa sasa ile plane ndio inawakilisha kwamba ilikuwa imelala. Hapa sasa hivi limesimama, umeona? Limesimama geti lako. Tengeneza vizuri kabisa.
Nikapeleka popote pale.
Kusave tena unaenda pale pale kwenye kusave, una select. Unarudi kwenye ground floor, unaona huko. Una select. Unakuja hapa, unakuja libraries, save selection as object. Unachagua unaipeleka wapi, unaenda wapi kwenye documents, documents, object, get tutorial, get tutorial na save. Nimesahau ni yeah, sawa, na save. Mwisho wa siku kama una shida nalo, unaingia tu pale, unaenda wapi, documents, get ge ga ge ga ge get get tutorial ili hapa. Unaona linakuwa lina MB chache. Na select KB kabisa.
Kwanza sema KB kabisa.
Unaona unalidumbukiza tu ili hapa gate lenyewe.
Ndio gate lenyewe.
Kwa hapo utaliona tu huku
Ushenzi sana.
tayari. Na vile vingine napo unatumia vile vile vya juu vile dirisha umelipenda nini
Kuna zile nani kwenye lenta pale.
nini
Kuna zile shape zile.
ya zile. Hii hapa, hii ndio elevation.
Elevation hiyo.
So unataka utengeneze ambao vina effect hapa. Let's say unachukua fill alafu unaanza unaitengeneza hivi. Kama unataka iwe ya arc, unaweza ukaichukua hicho unaitengeneza fill, lazima una work kwenye fill hapa, unaiweka hivi. Hii tayari unakuwa umeshaweka hivyo, unaicopy,
Kwa tayari yani.
copy alafu unaenda, au unaweza ukatengeneza ya mfumo wote kama ni zag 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 unavyotaka wewe, au ile ambayo inatoka hivi inaenda hivi alafu inamalizikia huko,
Unavyotaka wewe yani. Ndio nzuri kwanza.
zote tu, lakini mfumo ni mmoja.
Hebu itengeneze hiyo afu mimi nitatumia idea hiyo hiyo.
Una delete, sivyo? Nakuja hapa, natoka hapa naenda mpaka hapa, natumia hii ya kawaida, sivyo? Hapa sawa, hapa sawa. Itosha, tunaenda mpaka hapa, kwa hapa unakuja unatengeneza hapa, unakuja kuunganisha hapa, sivyo? Lakini hapa inakuwa inapinda hivi, sivyo? Si unataka hii, sivyo? Haya, inakuwa imetengenezeka hapa. Kama utataka kuongeza vile vinini vile effect, unaweza kuongeza, nashusha hivi au huko nako the same, unaweza kufanya hivyo. Ukimaliza hiyo unaicopy, unaenda kwenye option, teamwork, document, profile. Unajua kadi 19 na hii hapa, hizi sehemu za profile naona ziko sehemu mbili tofauti, naitwa
Kuna kadi 21 hii.
21. Sasa jana nilikuwa na nani, kulikuwa na mtu alikuwa na maelekezo, iko wapi ile? Unajua kweli vinanichanganya, ila nilikuwa naitumia sana profiler option, complex profile. Naona hii ipo kwenye option, ila kwenye ArchiCAD 19 ipo kwenye nini? Ipo hapa kwenye document, sio kwenye design.
Ah, ita balaa ilo uchawi.
Naona okay, unaenda na paste, na paste. Ukipaste hapa lazima ukumbuke hichi kona yako moja iwepo kwenye hichi kidoti
Kuna kidole kinatokea.
kina hicho kx hicho,
Ah.
yeah. Alafu ukisha copy lazima umalizie na hiyo. Kwa hapo utaweka, utachagua mwenyewe kama ni wall, kama ni nini, una store. Kisha store ewo, alafu huku unarudi hapa, imeshakuwa object.
Wewe umetumia nini? Oh. Kwa hiyo kisha kwa tayari ni object.
Kwa hiyo unapochagua hapa wall, sawa, unapochagua wall hapo unachagua inaitwa complex, iko wapi? Hii hapa, unaona hapa, unachagua hii custom, tulisave AA.
Kwa tutaweka hii hapa, alafu tutachagua ile kona ile hapa mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa ukirudi kwenye section yake ile, kama ni south elevation, utaikuta napo yenyewe nayo kaa sijui delete mpaka ya kutafuta sijui iko wapi. Na ukiona kama haipo, unaona kwamba haionekani, sivyo? Imeanzia 2700, 2700, mbona huku haionekani? Twende huku tu, twende hapa segment hii hapa.
Unaiona?
Muda mwingine ukiona kama uione sana, inawezekana imefukiwa au ime nani. Ngoja tuitoe, tuchore nyingine ambayo ni ndefu kidogo, na ichore nyingine ambayo ndefu hapa, si ndio? Hii hapa section A tuitoe nje, tuchore kubwa kubwa, afu huku nakuja kuiangalia, je, imetokea wapi? Unashangaa nyingine zimetokea, ipo ile kule, lakini imeingia ndani.
Ingia ndani.
Kwa ukiselect hivyo unaweza ukaishusha labda 2000 mia ngapi? 2400. Unaona hii hapa. Kwa ukirudi huku wapi kwenye south elevation, unaanza kuibadilisha tu hapa. Kama ilikuwa hapa inagotea wapi? Inagotea hapa, na control D tu hapa, shop, unaiweka hapa. Alafu unaweza ukaimira au control shift D, hii hapa unaicopy, unaimove, drag a copy wapi hadi hapa, si ndio? Hapa. Alafu hapa tuna control M, hapa tunaihamisha na hivi, na right click unaanza move mirror, inabadilika hivi. Kwa umeshatengeneza hivi.
Ah, bado kuna unanizingua.
Kwani
Akaurembo nilikuwa naona kama kagumu, kumbe simple sana.
yako